فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna baadhi ya misikiti huwa ina wadudu wadogo weusi hung'ata sana, kwa lugha nyingine huuma na maumivu makali. Je, unapokuwa kwenye sala na ikawa yupo karibu na mguu wako, unaweza kumkanyaga na kumuua kwa kuogopa asije akakung'ata, yani akakuuma? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru wadudu wenye madhara wauliwe hata ikiwa mtu yumo katika sala. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, uqtulul hayyata wal aqraba wa in kuntum fi salah, muueni nyoka na nge hata ikiwa mmo katika sala. Hadithi ambayo imepokewa na At-Tabarani. Na katika riwaya nyingine, uqtulul aswadaini fi salati alhayyata wal aqrab, waueni weusi wawili hata katika sala, yani nyoka na nge, ambayo imepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi na Ibn Hibban na wengineo. Kwa hivyo wenye ilmu wakasema kila mnyama mwenye madhara anaweza kumdhuru mwanadamu, basi anapewa hukumu hiyo hiyo, kwamba unaweza kumuua hata katika sala. Lakini wakakhtilafiana baada ya hapo, je, ikiwa mtu atafanya hilo akiwa yumo ndani ya sala, ataendelea na sala yake au ataanza tena upya sala yake? Sala yake itakuwa imeshatenguka. Pana khilafu baina yao. Baadhi yao wanasema aendelee na sala yake, hilo haliathiri. Wengine wakasema aanze tena upya sala yake. Na faida ya hadithi hii wanasema hapo itakuwa ni kumwondolea yeye dhambi, kwamba hatakuwa na dhambi, lakini sala anatakiwa aianze tena upya kwa mujibu wa uoni wao. Wengine wakatofautisha baina ya haraka na hatua atakazozienda mtu kutaka kumuua huyu mnyama mwenye madhara au mdudu mwenye madhara. Wakasema ikiwa ni haraka ndogo, hatua moja au mbili, basi ataendelea na sala yake. Lakini ikifika hatua tatu au haraka tatu au vipigo vitatu, basi hapo itakuwa ameshafanya jambo lilokuwa nje ya sala, na kwa hiyo sala yake inaharibika. Hana kosa kwa sababu kafanya lile ambalo ametakiwa alifanye, lakini sala yake imeharibika, anatakiwa aianze upya. Kwa hivyo wengine wakatofautisha baina ya haraka ambayo ataifanya mtu anapotaka kumuua huyo mdudu mwenye madhara. Ikiwa ndogo aendelee na sala yake, kama ni nyingi basi aanze tena sala yake. Wengine kama tulivyosema wamesema itavyokuwa hadithi haikuonesha haraka ndogo wala nyingi, imesema muweni, na kwa hiyo mtu hana kosa na sala yake haiathiriki. Na hii ndiyo ambayo kaipa uzito mufti wetu mkuu wa Oman, Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, na ndiyo pia kauli ambayo ameisahihisha katika maulama wetu waliopita Al-Allama Abu Muhammad Ibn Baraka, kasema hii ndiyo kauli sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza kumuua mdudu huyo hata akiwa yumo ndani ya sala, lakini ajitahidi kwa kutumia uchache wa haraka, kwa maana asifanye mambo mengi katika kumuua mdudu kama huyo mdogo. Ikiwa tamkanyaga na kumsugua, basi ajitahidi kwa haraka na kwa haraka iliyokuwa ndogo kabisa, asichukue muda mrefu ili kujitoa katika khilafu ya wenye ilmu, na sala yake haitoathirika kwa kauli ambayo inategemewa na mufti wetu mkuu wa Oman kama tulivyobainisha, na ndiyo ambayo imepewa uzito na Abu Muhammad Ibn Baraka rahimahullah. Wallahu a'lam.